Hello ndugu zangu wa Tanzania, mimi kwa kweli nchi kuna vitu ukivijua moyo unawaka moto sana. Huwa leo nimeamka asubuhi nikaangalia picha za Tundu Lissu sana, nikaangalia picha za Heche sana, nikaangalia picha za Mnyika, nikaangalia picha za Godbless Lema sana. Niwaambieni tu kitu wa Tanzania, wale sio viumbe wa kawaida, yaani sio binadamu tu kama sisi wengine tulivyo. Wale ninahisi kuna nguvu ya ziada Mungu aliiweka kwenye vifua vya wale miamba. Ninahisi kabisa hivyo, sababu kwa aina ya Watanzania ambavyo mpaka sasa wakina Polepole wanafungua makorokoro kama haya, lakini bado kuna Watanzania wanabeza na kumtukana, kutukana yale Polepole anayosema, wanabeza, wanasema hawa wanaongea hawapendi hiki sijui vile. Yani unashiriki kutetea kundi linaloiba kesho yako na kesho ya watoto wako mpaka sasa hivi. Hii kitu sidhani mimi kama ningeweza, sidhani kama ningeweza kuendelea kuwapambania Watanzania wa aina hii. Mna nini nyie? Rasilimali zenu zinaanza kuuzwa mpaka kwa bilioni 5. Watu wanatengeneza pesa kwa zaidi ya milioni, I mean kwa miaka 800. Ina maana vitukuu vyao, vitukuu sijui virembwe vya utukuko, hata sielewi ni vitaje vipi. Afu upo tu wewe ndani ya unapiga baisikeli yako bwana mjumbe, safi, endesha baisikeli yako unafurahi eh. Miaka mingine tena watakuja watakugea baisikeli, wewe ndio burudani yako, ndoto ya maisha yako, tumaini la maisha yako ambalo likitimia unalizika ni baisikeli. Tumaini la maisha yako ambalo ukipewa wewe unalizika ni tisheti, kitenge. Wenzako pamoja na familia zao kwa mpaka miaka 800. Mungu awape nguvu sana akina Lema, akina Heche, akina Lissu, mna roho za kipekee sana. Lakini nitoe tu shukrani zangu kwa Watanzania baadhi ambao wameelewa nini wanataka, wameielewa kesho yao. Wapo wengi kwa kipindi hiki, lakini kinachonisikitisha ni kwamba wajinga ndo wengi zaidi kuliko wanaojitambua. Hebu fikia hatua kwamba hatua tuliyofikia ni kwamba aya, tumefikia hatua ambayo kuna mtu mwajiriwa wenu ambao nyie kwa mmemweka pale, yani kikatiba anatakiwa kujulikana kama mwajiriwa wenu, anaweza akasema kwamba kuna watu tumewaruhusu kurudi nchini, yaani nchi ambayo mama yako alikuzaa, nchi ambayo Mungu, kwa sababu Mungu ndio huwa anapanga nani akae hapa, nani akae pale, uzaliwe nchi gani, uzaliwe nchi gani. Ila kuna mtu kumbe yeye anaweza kukuruhusu uje uishi hapa au asikuruhusu kwenye nchi ya mama na baba yako, nchi ya bibi na babu zako. Kuna mtu anaweza akapanga kwamba leo tunamruhusu fulani kuja kuishi hapa. Ni kauli za kishujaa ambazo walitamka wafalme wa kizamani. Sasa kama tumefika hapa na bado kuna Watanzania wanasapoti, ina maana wewe Mtanzania unasapoti mali zako kuendelea kuwaneemesha wengine maisha yao yote. Uzuri sasa uko hivi ni kwamba itakapofika wakati wa masuala ya kodi Mifumuko mikubwa ya bei haitaangalia ACT Wazalendo, haitaangalia CCM, haitaangalia nani, tutakutana nalo wote. Kwa hivyo mimi wa Tanzania niwasisitize tu kwamba haya mambo tunakoenda sio sehemu ya kawaida, ndugu zangu. Lakini kama mmeamua kuchagua hivyo, chagueni. Oh, sisi tunapendwa sana, unajua sisi tunapendwa sana. Kama mnapendwa sana ni sawa, basi fanyeni kitu kimoja, wekeni uchaguzi wa huru na haki, ili sisi wengine ambao tuna wasiwasi na nyie tujue kwamba hawa mliowaruhusu kuingia ndani ya nchi kwa hisani, mliowapa hisani ya kuishi Tanzania, tujue wanapendwa au hawapendwi. Ukiwa na mikono michafu ukafua, itatakata. Kwa hivyo ukifanya jambo moja ambalo linaliliwa na walio wengi, umejitengenezea hekima. Gwajima amewahi kutoa ushauri, anasemaje? Simuweke uchaguzi wa huru na haki alafu tuwapige kwa sababu tunawashinda kwa kila kitu. Nyie si mnapendwa sana, lakini huru na haki, alafu wapigwe, nyie muendelee kama madarakani, ili sasa muithibitishie dunia kwamba ni kweli tunapendwa hata baada ya uchaguzi wa huru na haki. Sasa nyie mnapimaje kupendwa kwenu? Kwa kweli mimi nafika sehemu nachoka kuona bado kuna Watanzania wanaongea hivi, lakini mnatakiwa mjue tu kwamba hawa watu wanaokula keki ya nchi wao ni wachache. Siku nchi yenu ikiharibika ikawa na sintofahamu, wana uwezo wa kwenda kuishi kokote duniani. Nyie mtabaki kwenye mashimo yenu kwenye hili taifa. Sasa mtachagua kiongozi anayesema siingie kwenye uchaguzi ili hata nikishinda nisipotangazwa Mtanzania hata mmoja asife, au mtabaki kuendelea kumsapoti Mtanzania anayesema ukiandamana kudai haki yako. Tena alitumia kauli akaweka tafsida kidogo, anasema sidhani kama kuna Mtanzania anayetaka kufa. Tafsiri yake ni kwamba ukiandamana kudai kile kilichokuwa chako ni sawa na kutafuta kifo, sio kutafuta haki yako. Ina maana hawajali, wanaweza wakatoa roho, wanaweza wakafanyaje, ili mradi tu wao waendelee kuishi vizuri. Sasa kama mmefikia hatua ya nchi kuwa na kauli za kutishia mauaji, kutishia mauaji, kutishia mauaji hadharani, mtaangalia upande mkashiriki dhambi za mauaji au mtafute namna. La sivyo, tukiendelea kuwa mazuazua, kuna watu wanasifia kuna mashehe bwana, Mungu awabariki sana, mmeitumia dini yenu vizuri kufanya maombi na kutangaza baraka. Mungu awabariki kama ni kweli mnamuomba Mungu huyu huyu. Lakini ninachokijua ni kwamba Ali Kibao alikuwa Muislamu, kuna shehe wa Zanzibar yule alikuwa Muislamu, hakuwa Mkatoliki wala nini. Kuna shehe mwingine alitekwa pale, kuna wengi wamepigwa makesi ya ugaidi, walikuwa Waislamu. Sasa mmefanya jambo la msingi, labda ni sawabu, labda itakuwa ni sawabu labda. Kwa hiyo mimi ni wasisitize tu sapoti yenu, endeni mkasapoti akaunti ya YouTube TV ya Nkobe TV. Kule nilishawaambia tutakuwa tuna mahojiano tofauti tofauti tunafanya huko. Siasa zikiisha, kuna mambo mengine yataendelea, tutafundishana mambo ya kibiashara, mambo ya filamu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo subscribe tu ile channel, haikuchukui muda, ni kwenda kugusa subscribe, kugusa kikengele kile kuruhusu notification, ili siku utakapokuwa unakuta kitu kwenye TV ile kimepandishwa ambacho kinahusiana na masuala yanayokuhusu moja kwa moja usiweze kukosa, kwa sababu elimu tumepeana kwa ukubwa, lakini tutaendelea kupeana elimu za vitu vingi vingine baadaye. Mungu awabariki sana Watanzania, muwe na siku njema. Leo tunashukuru kuna baraka ya mvua, jambo jema sana.